Africans ambao ni wenyeji katika mchezo wa leo ambapo wanapepatuana dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Kumbuka mchezo huu ni dabi ya nne kuweza kukutana nje ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo Young Africans akishinda mara mbili katika michezo mitatu ya nyuma ambayo wamekutana pamoja na Simba Sports Club. Mchezo wa kwanza ambao walikutana nje ya ligi kuu ni mwaka 96, Yanga akiibuka na ushindi magoli 2-0 dhidi ya Simba. Mchezo wa pili ulikuwa ni mwaka 2003, Yanga akiibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Simba, na mchezo wa mwisho ulikuwa ni Julai 2 mwaka 2005, Simba akichomoza na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Young Africans. Lakini mara ya mwisho kucheza katika dimba ya CCM Kirumba ilikuwa ni mwaka 2010 ambapo Yanga alichomoza na ushindi wa goli 1-0, goli la Jerryson John Tegete. Leo hii mapema kama lisali moja lililopita, shirikisho la soka Tanzania TFF ilitoa taarifa kusema kwamba tiketi zimekwisha za mzunguko baada ya awali kusema tiketi za VIP B zimekwisha pamoja na VIP A zimekwisha. Inatupa taswira gani kuelekea mchezo husika? Musa Mkwaju.
Inatuonyesha, unajua tunapokuwa tunazungumzia tunasema kwamba hii ni moja kati ya mechi kubwa kabisa ndani ya mipaka ya nchi yetu. Hiki ndicho ambacho kinaweza kuonekana, lakini pia taswira nyingine nakwambia ni kwa namna gani ambavyo hizi timu kwenye mikoa mbalimbali, maeneo mbalimbali ndani ya mipaka ya nchi yetu, watu wamekuwa na ile love na hizi timu, wamekuwa na kiu ya kuziona hizi timu zikicheza. Na kama ambavyo unazungumza, mara ya mwisho ukijaribu kutrace ni lini ambapo Simba na Yanga zilicheza jijini Mwanza, unaona ni muda mrefu. Kwa hiyo hiyo kiu ya watu wengi kutaka kuiona Simba na Yanga zikicheza, moja kati ya dabi ambazo tunasema ukisema kwenye zile dabi bora Afrika unaikuta kwenye zile top 5 na rank pale. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ni mchezo ambao una